Leo tulikuwa tuna zoezi la ukaguzi wa ufukwe wetu. Tunajua Tanga ina almost kilomita za mraba 600 na kati ya hizo kuna kilomita 62 ambayo inaonyesha ni ufukwe wa bahari ya Hindi. Sasa leo tulikuwa tunapita kwa ajili ya kukagua na kuhakiki mipaka yetu, lakini sambamba na hilo tunajua unapokuwa na ufukwe wa mpaka wa bahari huwa kunakuwa kuna mianya mingi vya kufanya uhalifu. Sasa kama kamati ya usalama tuliona tuna wajibu wa kupita hapo na kukagua maeneo yetu yote na kuendelea kuwataka wananchi wawe na ushirikiano na vyombo vya dola ili mwisho wa siku kwa vyovyote yule ambaye anahatarisha usalama kwa namna moja ama nyingine tuweze kuchukua hatua. Lakini sambamba na hiyo tunajua bahari ni sehemu ya lango ambalo siku zote bahari, kuna wakati mwingine ukiona mpaka wa bahari huwa inakuwa ni lango la wahamiaji haramu, ni njia ya wahamiaji haramu, lakini huwa inakuwa ni njia ya madawa ya kulevya pamoja na biashara za magendo. Sasa tunapita kuangalia zile penyo zote ambazo tunahisi kama ndizo ambazo huwa zinatumika kufanya uhalifu huu wa namna kubwa tatu, na naamini baada ya kupita kama kamati ya usalama kuna jambo ambalo tunatakiwa kulifanya ili mwisho wa siku Tanga iwe salama kuondokana na hivi vitu vikubwa vitatu: wahamiaji haramu, biashara ya magendo, pamoja na uhalifu mwingine ambao unatokana na swala zima la ufukwe wa bahari. Lakini sambamba na hili, miaka ya karibuni imejitokeza wimbi la baadhi ya watu kujali sana kufanya uvuvi ambao hauruhusiwi. Watu wanafanya uvuvi kutumia mabomu, watu wanafanya uvuvi kupitia neti zile ambazo hazikubaliki kisheria. Lakini tunajua baadhi ya watu wema huwa wanafanya vyema, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawaitakii mema rasilimali bahari tulizonazo. Sasa tunapita tena kuendelea kuwakumbusha wananchi wajibu wa wao kufanya uvuvi ambao ni salama, ambao mwisho wa siku tutavua leo, tutavua kesho, tutavua na kesho kutwa, na kuondokana ule uvuvi ambao utavua leo na mwisho wa siku kesho na kesho kutwa tutakutana na uadimikaji wa rasilimali bahari ambazo siku zote kama Watanzania tumefaidika nazo.